Aslay Miogo, mimi ndo mmiliki wa ile Aslay Miogo mwenyewe. Sikutaka kujionyesha mbele za watu au watu wajue mimi nafanya biashara gani. Nimetumia jina la Aslay kwa sababu ni jina lenye brand na nimelinunua hilo jina kutoka kwa Aslay mwenyewe. Kwa watu msizue taharuki kwamba sijui Tin White mara sijui Black ndo mmiliki wa Aslay Miogo. Watanzania jamani, msibunibuni vitu. Na nimeanzisha Aslay Miogo ya Coco Beach pale. Nadhani wenyewe mmeelewa, mnaijua ilivyo pale. Mwisho wa siku brand imekuwa, biashara imekuwa, imetanuka, nimefungua Mwanza juzi hapa na tumezindua sikukuu ya Idi. Nadhani wenyewe mmeshuhudia na ni mashuhuda. Huyo Tin White, huyo Lingo, huyo Black, hao ni mabrand ambassador ambao mimi nimewaajiri na watuma kazi wanitangazie biashara yangu ili wateja waje kwa wingi. Kwa hiyo masuala ya kuzusha sijui Tin White mmiliki, sijui nani, sijui mmiliki, hayo maneno Watanzania muyapuuze, ili ni biashara yangu. Nimejitokeza tu leo kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa na mkanganyiko huo, mara wanabishana mtandaoni kwenye comment zenu naziona, nazisoma kwamba eti sijui nani, sijui mmiliki, sijui nani. Hapana. Mimi ndo mmiliki halali kabisa wa Aslay Miogo. Na hii biashara nimeanza kwa mtaji mdogo tu, huwezi amini. Nimeanza kwa dagaa mchele wawili mpaka nimefikia hatua ya kuuza samaki na miogo yake, na biashara imekuwa kubwa kubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo leo mimi nimeamua kutoa mabishano ya watu mtandaoni kwamba sijui Tin White, sijui Lingo, sijui nani anamiliki. Mimi ndo mmiliki halali wa Aslay Miogo na mimi sio Aslay kama yule mwanamuziki mnavyodhani. Tumewachukua hao wakina Tin White na Black kwa muda mrefu kwa sababu wao wana watu wengi wanawatazama. Kwa mpaka inapelekea hatua watu kujua kwamba fulani ndo mmiliki halali wa Aslay Miogo. Hapana, sio kweli. Nawakaribisha kwa miogo safi siku ya Jumapili, pia nawakaribisha kwa miogo safi hapo Mwanza kwenye branch yetu mpya, nawakaribisha zaidi na zaidi, niwakaribishe pia mkija Jumapili mtanikuta mimi mwenyewe ili muje kunishuhudia na muniulize maswali ambayo mliokuwa mnajiuliza huko mtandaoni jamani.
Chanzo cha kuungua Aslay Miogo ile ya Coco, chanzo chake kilikuwa ni nini mpaka ule moto ukatokea?
Hizo ni fitina za wafanyabiashara za pale Coco, kwa sababu pale Coco kuna wauza miogo wengi. Ukija pale bila kusoma bango langu pale huwezi kunipata kwa kweli. Kwa sababu pale sasa hivi ishakuwa kuna biashara ya upinzani. Ameona huyu jamaa mbona anakuja kasi sana. Wakaamua kutia kibiriti ili nirudi nyuma. Kwa uwezo wa Mungu amenijalia nimenyanyuka tena na hatimaye na tawi lingine Mwanza. Kwa hiyo zile ni chuki za wafanyabiashara wenzangu wengine ambao kuna miogo mingi pale. Kuna watu wengi wanauza miogo. Sasa mwingine anauza hadi ng'onda, eti miogo na ng'onda wapi na wapi jamani? Eti miogo na ng'onda wapi na wapi? Pale bichi Aslay Miogo ni mmoja tu, ni mimi. Miogo mizuri, miogo mitamu, samaki mkubwa kabisa, ni samaki wa maana, afu bei nafuu kabisa. Ukija pale ukila, ukirudi nyumbani huwezi kutamani kula tena kwa sababu utakuwa umesha shiba.